Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti hii picha akiwa gym. Amekwenda kufanya mazoezi, kuweka mwili wake sawa, kuweka mwili wake safi. Zuchu bwana, watu wengi wanamsifia miguu, mapaja, sasa hivi ameshajipata, amenenepa kweli kweli. Sio kama ambavyo alikuwa awali, kipindi kile anasainiwa pale WCB Wasafi. Naona bwana, lakini sasa hivi kiukweli Zuchu amejipata sana, amenenepa na nini, kila kitu kiko mara pake. So gym lazima ahudhurie kila siku ili kuweka mwili wake sawa, kwa sababu kiacha kidogo atanenepa sana, kama tu ambavyo tunamwona mama yake Zuchu. Kwa hivyo inawezekana pia naye Zuchu karithi huo mwili, kwa hivyo ndio maana anakuwa anaenda gym kidogo kuweka mwili wake sawa. Huyu akaja akasema, anasema best female artist in Africa only Zuchu, anasema you deserve it my queen. Huyu akasema kwamba Zuchu unafanya Diamond kila siku alielie huko kwenye mitandao, kama leo kuna wimbo ameuonjesha nimeushangaa sana. Manake huyu hapa anaongelea wimbo wa Nitafanyaje wa kwake Simba la Masimba ambao anasema kwamba siwezi sema kitandani, labda umaskini wangu. Anasema kwamba labda vijizawadi vyangu ambavyo nilikuwa navitoa kidogo vilikuwa vifikii wenzangu wanavyovitoa. Huyu akasema pia kwamba unanifanya na jaa mate nikikumbuka radha yake natamani anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema inanifanya na jaa mate nikikumbuka radha yake tamtamu alafu igwaduke refu fulani sekembuke Zuchu to the world. Anasema haters to the forest. Yakasema pia kwamba piga kazi mama, si tunakupenda. Yakasema kwamba you look so pretty baby, Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu mbona kama anaiona okay. Huyu akaja akasema kwamba tunakupenda sana mwaya. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu our artist. Huyu akasema pia kwamba I love you so much, you are so beautiful so cute. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba hello, japo Fantana anasemekana na mimba lakini sio shida zako Zuchu. Ni kutokana na Young Famous and Africans kwamba bwana Fantana kuna ujauzito. Huyu akasema pia kwamba aliyemwambia Zuchu avae hivyo ni nani jamani? Mungu akufanyie njia. Huyu akaja akasema kwamba my favorite artist. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje? Anasema kwamba Zuchu akipigwa vizuri atasema kwa nini kamwacha Diamond? Sasa kwamba mzuri mrembo. Huyu akasema pia kwamba nakupenda sana Zuchu. Huyu akasema kwamba hii safi kazi mapenzi, anasema hii safi kazi mapenzi mazoezi. Anasema kwamba kazi mazoezi mapenzi yaache. Anasema kwamba yasikuchoshe. Huyu akasema pia kwamba Malkia Zuchu umependeza sana, kwa sababu kwamba she is young and humble. Huyu akasema kwamba gorgeous mrembo Zuchu mwa mke wa Simba. Huyu akasema pia kwamba sukari sugar. Anasema kwamba kwamba sukari sugar wange na kupenda, kwa sababu kwamba Zuchu wange my favorite star, kwa sababu kwamba Zuchu umefanana na akasema kwamba keep shining, you look so stunning. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu jamani, nina shida na mashine ya juice ya miwa dadangu, naomba unisaidie. No turning back, ahead ahead. Huyu akaja akasema pia kwamba unatuharibia watoto huko mtaani, kila mtoto anaimba nyimbo zako tu Zuchu. Zuchu fan base yake kubwa ni watoto na mabinti wale watoto wa mwaka 2000. Huyu akaja akasema nasemaje huyo? Ndio anasema kwamba Zuchu kiukweli wewe ni mrembo, Queen is still dominating, kwa sababu kwamba msanii pekee kuwahi kuiomba serikali iingilie kati penzi lake. Huyu akasema pia kwamba shemeji wa taifa Zuu, kwa sababu kwamba Zuchu mimi nakupenda sana tu, hicho lazima niweke wazi, kwa sababu kwamba Zuhura classmate, Nakupenda sana. So huyu hapa ni classmate wake, sijui kweli class ndedemiwa, anasema kwamba unajua sana msanii wangu, sasa kwamba miguu yako tu Zuchu, akaweka emoji za love. Yakasema kwamba miguu imefanyaje, kwa sababu kwamba ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba then kuna mtu eti anatamani nielewe una miaka 32 bado sana ise, mimi nakuona una miaka 19 Zuchu. Yakasema kwamba team Zuchu gonga like hapa, pole kwa urembo mwaya. Kuna nyimbo nimekutungia, nimeandika, nataka uimbe. Anasema upo anasema huo wimbo upo TikTok. Yakasema pia kwamba nawaona mnamaliza mikao, mnamaliza utundu. Huyu kwangu atoki hata mumpe nini? Kwamba nawaona mnamaliza mikao, mnamaliza utundu, huyu kwangu hapatoki. Huyu akaja akasema pia kwamba what? Huyu akaja akasema pia kwamba they never make me hate you Zuchu. They never make me hate you Zuchu. Kwa sababu kwamba hata mimi kwa kweli hawawezi, never ever. Akasema pia kwamba nakusalimia kwa jina la mtumishi Good Luck Gosbert. Akasema pia kwamba nauza magari, okay. Kwa sababu kwamba zimebaki siku huyu akaja akasema Zuchu, mimi nilikuwa nakupenda. Huyu akaja akasema pia kwamba kulikuwa hakuna ulazima wowote hizi picha kueditiwa Zuchu. Mbona hazijaeditiwa? Huyu akasema kwamba ila Zuchu ni mbunifu bwana. Weka mbali na watoto. Huyu akasema pia kwamba the best female artist of current Bongo Flava generation. Akasema pia kwamba nakupenda sana, usirudi nyuma, pambana, focus kwenye kazi yako, usituangushe. Anasema kwamba usituangushe, sisi tuko nyuma yako. Akasema kwamba the queen herself, tunakupenda Queen Zuchu. Huyu akasema kwamba my Zuchu love from Nigeria.